Ya kuweza kuwafahamu Agnes.
Ndiyo.
Biblia inasema tusiache kupokea wageni eh?
Tunawakaribisha wageni na wajisikie kama kwa nyumbani.
Nyumba yenye wageni bwana ina baraka zake, na wageni walioko hapa ni wageni wazito.
Umeona? Wageni hata mimi ninawaona kweli ni wazito.
Naona mwenyewe kwa macho yako, na wageni hawa wana mambo yao.
Wana mambo yao.
Sasa tukukaribisha msikilizaji uweze kuwafahamu wageni wetu ni wakina nani, kutoka wapi, wana nini leo asubuhi kwenye kipindi cha Promotion Time.
Eh.
Naomba usiondoke, na kama utakuwa na swali lako lolote lile, basi liulize kupitia kile ambacho tutakizungumza hapa. Ndugu zetu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Habarini za asubuhi kwa ujumla.
Habari ya asubuhi ni njema.
Ndiyo, nafurahi kuwaona mkiwa na nyuso za furaha, lakini pia mkiwa na tabasamu la kutosha kweli kweli.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Amina, amina, kwa neema ya Bwana.
Nashukuru sana. Labda kwa kujitambulisha, tuanzie hapa, ni wageni kutokea wapi?
Yeah. Sisi ni wageni kutoka hapa Mwanza.
Oh yes.
Mimi naitwa Mchungaji Peter Michael Kiombi, ni mchungaji wa kanisa la TAG, niko hapa Igoma Mwanza.
Wow.
Lakini pia nimeambatana na ndugu zangu, hawa ni watumishi wa Mungu kutoka huduma ya Nuru kwa Mataifa. Ya
Okay, Nuru kwa Mataifa. Safi sana. Umewafahamu ni wageni kutoka wapi? Sasa natamani uwafahamu majina yao mmoja mmoja. Watajitambulisha hapa, lakini pia tutazungumza kile ambacho kimewasukuma kutoka huko walikotokea kufika hapa 103.3. Mtumishi wa Mungu, nikukaribishe pia angalau Watanzania wasikilizaji pia wayafahamu majina yako. Karibu sana.
My name is Samuel Mwesigwa. I come from Uganda.
Jina lake ni Samuel Mwesigwa kutokea Uganda.
Wow, karibuni sana kutoka Uganda, kutoka Uganda pia mwenyeji wao kutoka Tanzania. Kama ambavyo mchungaji amekutambulisha kwamba ni huduma ya Mwanga Nuru kwa Mataifa yote kutoka hapa Tanzania.
Nuru kwa Mataifa. Ya.
Tumekuwa tukisikia tangazo lenu hapa kwa habari ya kile ambacho kitafanyika hivi karibuni kutoka jiji la Mwanza. Hebu tuanzie hapa. Hii ikoje sasa kwa msikilizaji anayetufuatilia kupitia kipindi cha Promotion Time, na pengine maandalizi yakoje mpaka saizi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Huduma hii ya Nuru kwa Mataifa ni huduma ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Dana Morey. Yeye huyu ni Marekani, lakini pia anafanya kazi akishirikiana na timu kutoka Rwanda, Uganda na mataifa mengine pia. Na huduma hii imekuwa baraka sana katika mataifa mbalimbali.
Sawa sawa.
Sasa kwa neema ya Mungu, mtumishi wa Mungu huyu atakuwepo katika mji wetu huu wa Mwanza akifanya mkutano wa Injili. Na huu mkutano utafanyika kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 10 mwezi wa 10.
Mambo yameiva kumbe.
Mambo yako motomoto.
Wow, wow.
Na kwa kweli mtumishi wa Mungu huyu Mungu amekuwa akimtumia kwa namna ya kipekee sana. Amefanya mikutano maeneo mbalimbali.
Ndio?
Sasa kwa neema ya Bwana Mungu amelikumbuka jiji letu la Mwanza na tutakuwa naye ya
Wow. Hii ni tarehe 7.
tarehe 7 hadi tarehe 10 mwezi wa 10 pale Igoma kwenye viwanja vya Malamala.
Wow.
Ya
Wow. Na muda ni kuanzia saa 9 alasiri mpaka 12 za jioni.
naam.
Wakazi wa Mwanza, hili ni jambo letu. I say usipange kukosa. Kama umewahi kukosa makongamano au mikutano mikubwa, huu si wa kukosa. Kwa msikilizaji anayetusikilizia hapo nyumbani, mambo mengi yatafanyika hapo. Nimekuwa nikimfuatilia sana mtumishi wa Mungu kwenye mitandao, lakini pia nilikuwa nikisikia habari zake kwa habari ya Mungu kumtumia kwa viwango vikubwa sana. Hii kwa wakazi wa Mwanza ambao wanatusikiliza, imekaaje kwao? Pengine tutegemee kuona mambo makubwa zaidi ya kile ambacho kimekuwa kifanyika huko ambapo kwa kienda.
Ya kwa kawaida Mungu huwa anakutana na mahitaji ya watu wake, na mtumishi wa Mungu huyu kama nilivyokuambia amekuwa baraka sana kwenye mataifa mbalimbali, na tumeona kila anakokwenda mambo makubwa yamekuwa yakitokea, watu wengi wamekuwa wakiokolewa, wagonjwa wamekuwa wakiponywa, na miujiza namna mbalimbali imekuwa ikifanyika.
Ndio. Wow. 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 Wow, wow.
Na mkutano huu kwa kweli sio wa kanisa moja, sio wa dhehebu moja.
Yes.
Huu ni mkutano ambao umeandaliwa na kanisa la TAG likishirikiana na Umoja wa Makanisa jijini Mwanza, kanda ya Mashariki.
Wow.
Na mkutano huu pia umepata baraka za viongozi wa Umoja wa Makanisa mkoa wa Mwanza na hata Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo ni mkutano, hili ni jambo letu wote. Yeah.
Kwa ni mkutano ambao haubagui dini kwa ujumla wake.
Naam.
Watu wa dini zote wanakaribisha.
Naam.
Watumishi wa Mungu, man of God, tumefurahi kusikia kutoka kwa mchungaji ambaye ni mwenyeji wetu kwa hapa Mwanza, namna ambavyo ameuelezea kwa ufupi sana mkutano huu hapa. Ninyi mmekuwa mashahidi, mmekuwa pia na shuhuda nyingi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Dr. Dan, kwa namna ambavyo Mungu amekuwa akimtumia. Pengine kwa maneno machache kutoka kwenu tunatamani kusikia watu wategemee nini Mwanza kwa hizi siku ambazo tunategemea kuwa na mkutano mkubwa wa Injili?
First of all, we want to thank our listeners.
Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru wasikilizaji wetu.
We thank God for this opportunity
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii
that He has given to us to come to the city of Mwanza.
ambayo ametupatia kuja kwenye mji wa Mwanza.
Mwanza is a beautiful city.
Mwanza ni mji mzuri.
Wow.
Mwanza has wonderful people.
Mwanza ina watu wazuri.
As a light to the nation,
Kama huduma kwa nuru ya mataifa,
it's a blessing for us to come and serve with the people of Mwanza.
ni baraka kwetu sisi kuja kuwahudumia watu wa Mwanza.
A Light to the Nation has been to Mwanza before.
Huduma ya nuru kwa mataifa imeshawahi kuwepo hapa Mwanza.
Wow.
12 years ago,
Miaka 12 iliyopita
the Lord gave us the opportunity to hold a crusade here.
Bwana alitupa fursa ya kufanya mkutano mkubwa hapa,
And most of people and pastors know us very well.
na baadhi ya watu wengi na wachungaji wengi wanatufahamu sisi vizuri,
And the Lord spoke to us to come back to Mwanza.
na Mungu akasema na sisi tena turudi hapa Mwanza.
Since last year in the month of March,
Tangu mwaka jana mwezi wa 3
we have been in Tanzania.
tumekuwepo hapa Tanzania.
We were in Morogoro.
Tulikuwa Morogoro, tukaja Dodoma, tukaenda Mbeya, tukaja Moshi, tukaja Musoma hapa karibu tu,
We came to Dodoma. We went to Mbeya. We came to Moshi. Came to Musoma here nearby. And just a few weeks ago, we were in Geita.
na majuma machache tumekuwa Geita,
And now we are in Mwanza.
na sasa hivi tuko Mwanza.
What is so special with Mwanza?
Nini ambacho ni cha muhimu au cha ziada kuhusu Mwanza?
Because Dr. Dana Morey was here 12 years ago.
Kwa sababu Dr. Dana Morey alikuwepo hapa miaka 12 iliyopita.
In our ministry, we don't go back to a place we've done a crusade before.
Kwenye huduma yetu huwa turudi mahali ambapo tumeshawahi kufanya mkutano.
But this time, God put it on the heart of Dr. Dana Morey
Lakini safari hii Mungu aliweka mzigo kwenye moyo wa Dr. Dana Morey
that I want you to go back to Mwanza.
kwamba anataka urudi tena Mwanza.
And as we are praying, it was crystal clear
Na tulipokuwa tunaomba, ilikuwa wazi kabisa
that God is leading us to Igoma.
kwamba Mungu anatuongoza twende Igoma.
In Mwanza, but in Igoma specifically.
Hapa Mwanza, lakini hasa katika eneo la Igoma.
And that's why you hear our coordinator is coming from Igoma.
Na ndio maana umemsikia mcoordinator wetu anatokea Igoma.
As much as we have been doing crusades before,
Pamoja na kwamba tumekuwa tukifanya mikutano hapo kabla,
but this time we have a specific mandate
lakini safari hii tuna kusudi maalum kwa watu wa Mwanza
for the people of Mwanza and to hold a crusade in Igoma.
na kufanya mkutano eneo la Igoma.
We were told a few days back that this is the first time
Tuliambiwa siku chache zilizopita kwamba hii ndo mara ya kwanza
that the people of Igoma are going to have the biggest crusade.
kwamba watu wa Igoma ndo wanaenda kuwa na mkutano mkubwa.
And I'm going to say it again.
Na mimi nataka kusema tena
This is the first biggest crusade, not only in Igoma, but in Mwanza for the last 10 years.
kwamba huu ndo utakuwa mkutano wa kwanza mkubwa, sio tu Igoma bali jiji la Mwanza kwa miaka 10 iliyopita.
And it's not a big crusade because of Dr. Dana Morey,
Na sio mkutano mkubwa kwa sababu ya Dr. Dana Morey,
but it's a big crusade because it's led by the power of the Holy Spirit
lakini mkutano mkubwa kwa sababu unaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu
under the mandate of the Lord Jesus Christ
chini ya mkono wa Yesu Kristo kwenda kila eneo kuihubiri Injili.
to go to every place to preach the gospel. So we are blessed that our leaders in the city of Mkoa wa Mwanza,
Kwa hiyo tumebarikiwa kwamba viongozi wetu kwenye jiji na mkoa wa Mwanza kwa ujumla wamebariki mkutano huu na wanajua kila kitu kinachoendelea.
they have blessed this crusade and they know everything that is taking place. And I want to tell you people, this is your season.
Na mimi nataka niwaambie nyie watu kwamba haya ni majira yenu, huu ni muda wenu
This is your time that God wants to change your life
ambao Mungu anataka kubadilisha maisha yenu kiroho, kimwili na kiuchumi, na kubadilisha ufahamu wenu.
spiritually, physically, financially, and to renew your mind. So Why are we here today?
Sasa kwa nini tuko hapa leo?
We are here to give you the information you need to have.
Tuko hapa kuwapatia taarifa mnazohitaji kuzisikia.
It is one thing to know that there is a crusade,
Ni jambo moja kujua kwamba kuna mkutano,
but it's also another thing to know why is this crusade coming.
lakini jambo jingine kujua kwa nini mkutano unakuja.
So we want to help you understand some things.
Kwa hiyo tunataka tuwasaidie mfahamu baadhi ya vitu.
A Light to the Nation
Huduma kwa Nuru ya Mataifa ni huduma ya kiinjilisti.
is an evangelistic ministry. We travel in several places to preach the gospel.
Tunasafiri kwenda maeneo mengi kuhubiri Injili.
We don't plant churches, but we empower pastors.
Hatupandi makanisa, lakini tunawawezesha wachungaji.
We speak to leaders.
Tunaongea na viongozi.
We speak to business people.
Tunaongea na wafanyabiashara.
Dr. Dana Morey is a very well-renowned businessman in the U.S.
Dr. Dana Morey ni mfanyabiashara maarufu Marekani anayefahamika.
One of the first 10 top businessmen in America.
Ni mmoja wa wafanyabiashara namba miongoni mwa 10 bora.
He's not just a preacher, but he is anointed with preaching, but anointed with ability to run businesses.
Sio tu mhubiri. Ana upako sio tu kwa kuhubiri, lakini pia upako wa kuendesha biashara.
So in our ministry, we empower the church, speaking to pastors, speaking to church leaders, but we also speak to business people during our ministration.
Kwa kwenye huduma zetu tunaliwezesha kanisa kuongea na wachungaji, kuongea na viongozi wa makanisa, lakini pia tunaongea na wafanyabiashara wakati tunapofanya huduma zetu.
And that's why here we have a fire conference.
Na ndio maana umesikia kwamba tuna kongamano la moto.
Some people think fire conference is a matter of speaking in tongues and falling down.
Wengine nafikiri kwamba tukiongelea kongamano la moto ni jambo tu la kuongea, kunena kwa lugha na kuanguka chini.
But we're talking about knowledge from the Word of God, which can elevate you.
Lakini tunaongelea maarifa kutoka kwenye neno la Mungu ambayo inaweza kukuinua.
We've seen people falling, but after falling, they sleep hungry.
Tunaona watu wanaanguka kweli, lakini baada ya kuanguka wanalala wana njaa, hawana vya nguo.
They don't have clothes. So we don't just want to bring that fire to excite you,
Sio, kwa hiyo hatuleti tu moto kukufurahisha,
but fire that carries the knowledge.
lakini moto unaobeba maarifa.
So we want to invite you to this powerful crusade
Kwa hiyo tunataka tuwakaribishe kwenye mkutano mkubwa wa nguvu
that will have a conference alongside it.
ambao utakuwa na kongamano pembeni yake,
And we want you to know that this is your season.
na tunatamani mjue kwamba haya ni majira yenu.
You are listening, and I know you have many questions.
Unasikiliza, na mimi najua na maswali mengi.
One of the questions you have, why Igoma?
Moja maswali ulionayo, kwa nini Igoma?
Because we know people can travel from here to Igoma easily.
Maana tunajua watu wanaweza kasafiri kutoka walipo mpaka kwenda Igoma kwa wepesi.
There are many daradaras in the city center.
Daladala zipo nyingi mno hapa mjini.
People are at the ferry end, those ends of the ferry.
Watu walioko kule pembezoni kwenye feri kule,
People who come from different areas.
watu wanaotoka maeneo tofauti tofauti, watu walioko Kisesa,
People are in Kisesa. People are in Busere, everywhere, those areas.
watu wako Nyamongoro, wako Buhongwa, Pasiasi.
It is easy for you to reach to Igoma.
Ni rahisi kwako kufika Igoma.
Igoma now is the center.
Igoma sasa hivi sasa ndo mjini sasa. Yes.
Igoma is the center.
Igoma ndo kituo.
Do you know where they are building the biggest stand in Mwanza?
Mnajua wapi wanapojenga stendi kubwa hapa Mwanza?
It is in Igoma.
Ni Igoma.
The crusade, where the crusade is going to be held,
Sehemu ambapo mkutano utafanyika.
Viwanja vya Maramara.
Uwanja wa viwanja vya Maramara.
It is going to be the first time for that ground to receive a big crusade.
Itakuwa mara ya kwanza hivyo viwanja kupokea mkutano mkubwa.
But we want to prophesy that after October 10th,
Lakini tunataka tutabiri kwamba baada ya tarehe 10 mwezi wa tarehe 10 mwezi wa 10 mtaenda kushuhudia mikutano mikubwa yote itabadilishwa kwenda Igoma.
you are going to see all of big crusades. They will be shifted to Igoma. There is a reason why God is leading us there.
Kuna sababu kwa nini Mungu anatuongoza pale.
So from 7th of next month, you are saying, oh, muda bado upo.
Kuanzia tarehe 7 mwezi ujao, unasema wow, mbona siku bado zipo nyingi?
No, 7th is tomorrow.
Hapana. Tarehe 7 tu ni kesho.
Very few days remaining.
Ni siku chache tu zimebaki.
So you have to begin to plan.
Kwa lazima uanze kuandaa.
Plan your transport.
Andaa nauli yako, usafiri wako, andaa ratiba yako vizuri kwenye gari.
You put your diary very well. Begin to ask leave from work.
Anza kuomba ruhusa kwenye kazi.
Begin to talk to your husband very well
Anza kuongea na mume wako vizuri, akuruhusu uje kwenye mkutano, uje kwenye kongamano pia la moto.
to allow you to come to the crusade, to come to the fire conference. Dr. Dana Morey is a spiritual son of the late Reinhard Bonnke.
Dr. Dana Morey Ni mtoto wa kiroho wa hayati Reinhard Bonnke.
He carries a generational anointing.
Anabeba upako wa kizazi.
You may say, oh, he was here 12 years ago.
Unaweza ukasema, mbona alikuwepo miaka 12 iliyopita?
I saw him.
Nilimuona, namjua.
I know him. I think you know the Dana Morey of 12 years ago.
Nafikiri unamjua Dr. Dana Morey wa miaka 12 iliyopita.
You don't know Dr. Dana Morey of now.
Humjui Dr. Dana Morey wa sasa hivi.
He's a man with different coats.
Ni mtumishi mwenye makoti tofauti.
He's a Bible teacher.
Yeye ni mwalimu wa Biblia, ni mwinjilisti,
He's an evangelist. He carries an apostolic anointing.
amebeba upako wa kitume na Mungu amemtumia kwa njia mbalimbali.
And God has used him in many ways. So the fire conference will be beginning from 8 in the morning.
Kwa kongamano la moto litakuwa inaanza saa 2 asubuhi kuanzia tarehe 7, tarehe 8 na tarehe 9, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6:30 tutakuwa tunapata chakula kwa kila mmoja atakayekuja.
From 7th, 8th, and the 9th. Thursday, Friday, and Saturday. From 8 in the morning up to half past midday. Then we shall be having lunch for everyone who will come. We have planned for everyone who will come.
Tumepanga kila atakayekuja.
So don't say, oh, we shall be many, maybe I may miss lunch.
Kwa hiyo usije ukasema labda tutakuwa wengi nitakosa chakula.
We shall have lunch for everyone.
Tutakuwa na chakula kwa ajili ya kila mmoja.
And on Sunday, in the morning, all of you, you go to your churches.
Na Jumapili pale asubuhi wote mtaenda kwenye makanisa yenu.
We shall not have a prayer meeting or a conference on Sunday morning.
Hatutakuwa sijui na maombezi au kongamano la moto Jumapili asubuhi, hapana.
Every pastor will have their services in their churches.
Kila mchungaji watafanya ibada zao mahali pao,
And they also take the new converts.
lakini pia watachukua waongofu pia.
Then in the evening, Sunday, from 2, it will be grand finale
Na jioni Jumapili kuanzia saa 8 itakuwa ni fainali sasa ya mkutano.
of the crusade. So every day the crusade will be beginning at 2
Kwa kila siku mkutano utakuwa unaanza saa 8 mpaka saa 12:30.
up to 6:30. Prayer, praise, testimonies, the word, and miracles will be happening.
Maombi, sifa, shuhuda, neno na miujiza zitakuwa zinatokea.
When you hear the word, the word will lead you to a place of deliverance, and miracles will happen.
Ukisikia neno, neno litakuongoza sehemu ya ukombozi na miujiza itatokea.
Now, we can talk more about what God has been doing through Dr. Dana Morey.
Sasa tunaweza kuongea mengi yale ambayo Mungu amekuwa akitumia kupitia Dr.
But if you know anyone from Geita, call someone from Geita.
Daniel. Lakini kama unamjua mtu yote kutoka Geita, mpigie simu kutoka mtu Geita, muwaulize,
Ask them, were you there when Dr. Dana Morey came?
ulikuwepo Dr. Daniel Morey alipokuja?
What did you see?
Uliona nini?
We are here to promote Jesus.
Tuko hapa kumuinua Yesu.
I hear this program is called Promotional Time.
Tumesikia hiki kipindi kinaitwa Promotion Time.
So we have come to promote Jesus, the miracle worker.
Sisi tumekuja kumpromote Yesu, mtenda miujiza.
These miracles are for free.
Hii miujiza ni bure, hauinunui.
You don't buy them. You should not come with money.
Usije na pesa,
You should not come with the sadaka ya miracle.
usije na sadaka ya miujiza.
Come willing to receive a miracle from God.
Njoo ukiwa umetarajia kupokea muujiza kutoka kwa Mungu, na Mungu atakutendea.
And God will do it for you. God will deliver people.
Mungu atafungua watu, walete wagonjwa, walete viwete, walete vipofu, walete waliolazwa hospitalini.
Bring the sick. Bring the lame. Bring the blind. People are bedridden. We shall have arrangements where they put people who are very sick.
Tutakuwa na mipango watakapoweka waliogonjwa sana.
And there will be we are a very organized ministry.
Na sisi ni watu ambao tumejiandaa vizuri. Huduma tunayojiandaa ni huduma ambayo ina maandalizi mazuri.
We are a very organized ministry. So we know how to handle people when they come.
Kwa hiyo tunajua namna ya kuwahudumia watu wanapokuja.
Now, because of our time, and we have a few minutes before we close, alongside our crusade, alongside our fire conference,
Sasa kwa sababu ya muda na tunazo dakika chache kufunga, pamoja na mkutano wetu, pamoja na kongamano letu la moto,
but we also have a gift for you.
lakini pia tuna zawadi kwa ajili yako.
God wants to bless you.
Mungu anataka kubariki.
God blesses us in many ways.
Mungu anatubariki kwa njia nyingi.
Now, we found the easiest way to bless your life.
Sasa tulipata njia rahisi ya kubariki maisha yako.
Now, we've been doing this for the last 13 years.
Tumekuwa tukifanya hili kwa miaka 13 iliyopita.
Every crusade where we are going, we have been doing this.
Kila mkutano tulipoenda tumekuwa tukifanya haya.
We have what we call a gospel sandwich.
Tuna kile kitu tunachoita mkate wa Injili.
If you are healed physically, you can also go back with a tangible thing.
Kama umeponywa kimwili, unaweza pia ukarudi na kitu kinachoshikika.
Now, everyone will be coming to the crusade.
Sasa kila atakayekuwa anakuja kwenye mkutano saa 8, unakutana na wahudumu wetu,
At 2, you meet our ushers. They will be having a free ticket.
watakuwa na tiketi ya bure, usinunue na hakuna atakayekuuzia, ni kwa bure.
Don't buy. No one should sell to you. It's for free. So you'll get it.
Utaipata, na ukiipata
And when you get it, one side will be left with us
sehemu yake moja itabaki na sisi na utaondoka na moja.
and you'll go with one side. Now, every evening, we shall be bringing all those tickets together.
Sasa kila jioni tutakuwa tunachanganya hizo tiketi zote
that we have been left with.
ambazo tumebaki nazo, na kutakuwa na namba kwenye hiyo tiketi.
And there will be a number on that ticket. When you read the number and it resembles yours,
Tukiisoma hiyo tiketi, hiyo namba, na ikaoana na kwako, kufanana na kwako, wewe ndio utakuwa mshindi.
you will be the winner. You come walking, you go back with the motorcycle.
Unakuja unatembea, unarudi na pikipiki.
You leave your house drinking hot water,
Umetoka nyumbani kwako unakunywa maji ya moto, unaondoka na friji pale.
you go back with the fridge. You come with a phone of buttons,
Unakuja na simu ya kubonyeza bonyeza, unarudi na simu ya kupangusa.
you go back with a smartphone. You know, they are blessings.
Kuna baraka.
Those who have been there, there is someone praying that God will bless them with a bicycle.
Kuna mtu anaomba Mungu ambariki na baskeli, na kwenye huo mkutano Mungu atakujibu kila siku.
And in that crusade, God is going to answer you every day. So we want to invite you.
Kwa tunataka tuwakaribishe.
We have our gospel truck going around.
Tuna gari letu la injili linalopita kila sehemu, imepita sehemu nyingi.
It has been in so many places. Very soon you are going to see our advertisement trucks going around.
Hivi karibuni mtaanza kuona magari yetu ya matangazo yanapita.
We have been to so many churches.
Tumefika makanisa mengi, tumefika mashuleni
We have been to schools. From last 3 weeks ago up to just last week, we have so far reached over 90 schools.
wiki 3 zilizopita mpaka wiki iliyopita, mpaka hapo tumeshafikia shule karibu ya 90,
And over 40,000 students have given their lives to Jesus.
na karibu wanafunzi 40,000 wametoa maisha yao kwa Yesu.
On our gospel track alone,
Kwenye gari letu tu la mikutano peke yake tuna maelfu ya watu ambao wametoa maisha yao kwa Yesu.
we have thousands of people that have already given their lives to Jesus. We expect over 400,000 people coming to the crusade.
Tunatarajia zaidi ya watu 400,000 kuja kwenye mkutano, watu 400,000.
And this is something you have never seen.
Hiki ni kitu ambacho hakijawahi kukiona.
I pray for you now that even as you listen to this program, you receive your miracle.
Ninakuombea sasa kwamba hata unaposikiza kipindi upokee muujiza wako.
Maybe you are sick.
Labda ni mgonjwa, upako juu ya huduma hii unakuja kwenye maisha yako.
The anointing over this ministry is coming to your life. Maybe you are in the hospital and you are struggling with a disease.
Labda uko hospitalini na unasumbuka na ugonjwa, tunatamka uponyaji juu ya maisha yako kwa jina la Yesu.
We speak healing to your life. In the name of Jesus, we speak a blessing over your business.
Tunatamka baraka juu ya biashara yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. The Bible says, whatsoever we shall touch shall be blessed.
Biblia inasema chochote utakachogusa kitabarikiwa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. We speak a blessing over your children, over your marriage, that the Lord of peace shall shadow your life.
Tunatamka baraka juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, kwamba Bwana wa amani atafunika maisha yako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. So come all pastors are working with us.
Kwa njooni nyote, wachungaji wote wanafanya kazi na sisi.
We want to thank this radio, Living FM, together with Living Water, together with the pastor and the leadership.
Tunataka tuishukuru radio hii Living Water, Living Water pamoja na askofu na uongozi.
Thank you for giving us this opportunity.
Asanteni sana kwa kutupa fursa hii.
Thank you for partnering with us.
Asanteni kushirikiana na sisi.
These good people have given us free air.
Hawa watu wazuri wametupa muda wa bure kabisa.
We are here to announce because they believe in the gospel.
Tuko hapa kutangaza kwa sababu wanaiamini Injili.
So we want to thank you so much.
Kwa hiyo tunataka kuwashukuru sana na tunataka tuwakaribishe nje.
And we want to invite you to come. Our coordinator, Peter, will wind up in the name of Jesus.
Coordinator wetu Mchungaji Peter atamalizia kwa jina la Yesu.
Amen.
Na msikilizaji, kama ambavyo umemsikia mtumishi wa Mungu kaeleza vizuri sana kwa habari ya huu mkutano mkubwa kabisa, mkutano wa mavuno kwa mwaka 2021 hapa jijini Mwanza. Kwa wakazi wote wa Mwanza tuwakaribishe sana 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 kwa kile ambacho kitafanyika hapo. Kumbuka ni tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2021 mpaka tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2021. Muda ni saa 9 alasiri. Naomba usevu muda ili usichelewe, maana watu watakuwa ni wengi sana na utafanyika pale viwanja vya Maramara. Mchungaji, pengine kwa maneno ya kumalizia malizia hapa, tumemsikia mtumishi wa Mungu kazungumza vitu vingi sana kwa habari ya huu mkutano. Nini ambacho ungependa kuambia wasikilizaji?
Mimi jambo ambalo ningependa kuongezea kwa wasikilizaji na hasa kuhusiana na ile Fire Conference, usajili unaendelea kwa wale wote ambao watakuwa tayari kushiriki katika hilo kongamano la moto, basi ni vizuri kuanza kujiandikisha mapema. Na nitoe tu namba zangu kama watakuwa wako mbali na kadhalika, tunaweza kuwasiliana kwa namba hizi 0767 370 428. Tunatamani watu wajiandikishe mapema ili tuweze kujipanga vizuri kwa ajili ya kuwahudumia kwa habari ya chakula na hata mambo ya usafiri.
Okay, tumesikia pia kwa habari ya waimbaji. Vipi waimbaji ambao watakuwepo, pengine tutegemee kuwaona wakifanya vitu gani kwenye huu mkutano?
Mungu ametusaidia, tunao waimbaji wengi wazuri. Baadhi yao wanaonekana kwenye mabango yetu, akiwemo mtumishi wa Mungu Goodluck, lakini pia tunazo kwaya mbalimbali Na waimbaji wengine wengi watakuwepo.
Good luck. Okay.
Kwa hiyo utakuwa ni wakati wa baraka sana.
Okay. Labda kingine hapa tumeona kuna kongamano la uamsho asubuhi. Ni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
Hili kongamano litakuwa linaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Na walengwa?
Walengwa ni maaskofu wote, wachungaji wote, mitume, manabii, wainjilisti, walimu, viongozi wa makanisa na Wakristo wote kutoka makanisani.
Okay.
Na wale ambao hawajaokoka
Na wale ambao hawajaokoka Yes, tukirejea hapa baada ya kuwasikiliza kwa tangazo lao, tutakuja tukifunga kipindi chetu, na najua utakuwa na maswali mengi sana utauliza kupitia namba ambazo umetajiwa.
wote wanakaribishwa.
Karibu sana.
Na kanisa la TAG Igoma wanakuletea mkutano mkubwa wa mavuno na miujiza na mtumishi wa Mungu kutoka Marekani, Dr. Dana Morey, kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2021 saa 9 alasiri hadi saa 12 kamili jioni ni katika viwanja vya Mala Mala Igoma. Kongamano la uamsho tarehe 7 hadi tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2021 saa 3 asubuhi hadi saa 6:30 mchana, viwanja vya Mala Mala Igoma. Waimbaji wa nyimbo za Injili watakao kuwepo ni Good Luck Gospel,
Hata shukurani zangu,
Pondutu na kwaya zote za jijini Mwanza na wengine kibao. Pia waweza kujishindia zawadi kama pikipiki, friji, smartphone, baiskeli na TV. Walete wenye shida na matatizo yote wataombewa. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Karibuni nyote, hakuna kiingilio.
Mungu amenipa kutembea hatua mbele, kama mugambo hatua mbele. Yesu amenipa.
Mwanza tumekumbukwa na Mungu. Hii si ya kukosa kabisa msikilizaji, ni mkutano mkubwa wa mavuno ambao kimsingi ukikosa bwana utakuwa umekosa vitu vingi sana. Zawadi zitakuwepo, nimeona kuna pikipiki, kuna friji, kuna simu janja kwa maana smartphone, lakini pia baiskeli pamoja na TV flat, zote hizi zitakuwepo. Pengine kwa dakika chache ambazo tumebakiwa nazo hapa kabla ya kuhitimisha kipindi chetu, mtumishi wa Mungu, neno lako la mwisho, man of God.
Yes.
Neno la mwisho kwa wasikilizaji wetu, lakini pia wakazi wa kanda ya Ziwa kwa ujumla wake.
Jesus is coming back.
Yesu anarudi tena.
And it is time that you keep your attention on who is coming.
Na ni lazima uwe makini kwa nani anayekuja.
And you have brought that good news that will lead you to accept Jesus so that you can live forever and ever.
Na tumeileta hiyo habari njema ambayo itakuongoza kumpokea Yesu ili uweze kuishi milele na milele.
Don't miss this crusade.
Usikose mkutano huu.
Amen.
Amina.
Usikose mkutano huu, ndivyo wanatamatisha maneno haya. Mimi nikukaribishe sana, na mambo mengi sana yatafanyika siku hiyo. Kikubwa zaidi ni kujipanga kama ambavyo wameahidi na kujiandaa, ili usije kuwa na sababu ya kusema bwana, mimi nilikuwa sina nauli, mimi sikusikia. Lakini wameanza kukuambia mapema, ili ikifika hiyo tarehe, kwa maana ya tarehe 7 mwezi wa 10, uwe ni miongoni mwa watu watakwenda kuandika historia kwenye viwanja vya Maramara. Mimi niwashukuru sana wageni wangu. Mungu awabariki pia.
Amina.
Tuko na nyinyi hapa mpaka pale saa 5 kamili za asubuhi. Mungu awabariki sana.
Amen.
Okay, asante msikilizaji, endelea kuenjoy kutusikiliza. Tutakuja hapa baadaye na mambo mengine.